Taarifa nzito na kubwa mchana huu, tunaambiwa kwamba vita vya Gaza, duru mpya ya mazungumzo kuanza mjini Doha leo hii. Wapatanishi wa kimataifa wanatarajiwa kuanzisha leo hii Alhamisi duru mpya ya mazungumzo kwa lengo la kusitisha vita kati ya Israeli pamoja na kundi la Hamasi. Misri, Marekani pamoja na Katari zinatarajiwa kukutana kwa mazungumzo pamoja na wajumbe wa Israeli mjini Doha katika duru hiyo mpya ya mazungumzo ambayo huenda ikawezesha kufikiwa kwa makubaliano ya kusitisha vita na hivyo kuleta matumaini ya kuepusha mzozo mpana zaidi wa kikanda. Haikufahamika wazi ikiwa Hamas ingelishiriki mazungumzo hayo kwa kuwa wameituhumu Israeli kuongeza masharti zaidi kwenye pendekezo la awali ambalo lilipendekezwa na Marekani na lililokuwa limekubaliwa na kundi hilo. Msemaji wa Hamas Hossam Ahmadi aliambia shirika la habari la AFP kwamba kundi hilo linahitaji kujadili utekelezwaji wa pendekezo lililotolewa na Rais wa Marekani Joe Biden na sio kuanzisha mazungumzo mapya tena. Siku ya jana Jumatano, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken pamoja na waziri mkuu wa Qatar walizitolea wito Irani, Hamas pamoja na Israeli kwamba hakuna upande wowote katika eneo hilo unaopaswa kuchukua hatua ambazo zinaweza kudhoofisha juhudi za kufikia makubaliano hayo. Ndugu za mateka wameandamana leo hii mjini Tel Aviv wakishindikiza serikali yao ya Israeli kuafiki mpango huo. Haziro Hashali ni mpwa wa mateka wa Israeli ambaye aliuliwa. Anasema kwamba tunahitaji usitishwaji wa mapigano ili kuwarejesha mateka wote. Hatuwezi kuiamini tena serikali ya Israeli. Kwa muda wa miezi 10 iliyopita imekuwa ikizuia juhudi zozote za kufikiwa makubaliano. Tunafahamu kwamba kuna mkutano wa kilele leo hii. Tuna matumaini kidogo juu ya utayari wa wajumbe wa Israeli kusaini makubaliano hayo, na tunatoa wito kwa mataifa yote duniani yatusaidie kuirekebisha hii hali. Wanasema kwamba kusitishwa kwa mapigano huko Gaza kunaweza kusaidia kutuliza hali ya wasiwasi inayotanda katika eneo la Mashariki ya Kati. Wanadiplomasia wanatumai kuwa kufikiwa kwa makubaliano hayo kutaishawishi Irani pamoja na kundi la Hezbollah la Lebanoni kuacha dhamira yao ya kulipiza kisasi dhidi ya Israeli kufuatia mauaji ya kamanda mkuu wa Hezbollah pamoja na mkuu wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh aliyeuawa huko mjini Tehran. Mpango huo wa awamu tatu ungelihusisha usitishwaji wa mapigano pale Gaza, kuachiliwa kwa mateka wa Israeli pamoja na wafungwa wa Kipalestina. Wakati juhudi hizo za kimataifa zikiendelea, idadi ya vifo vya Wapalestina katika mzozo huo ambao umedumu kwa miezi 10 sasa inakaribia kufikia watu 40,000, hii ikiwa ni kulingana na mamlaka ya afya huko Gaza inayodhibitiwa na Hamas. Katika hatua nyingine, rais wa mamlaka ya Kipalestina Abbas anatarajiwa kulihutubia bunge la Uturuki katika mji mkuu wa Ankara leo hii Alhamisi, siku moja tu baada ya kukutana na rais wa Urusi Putin mjini Moscow siku ya Jumatano. Abbas alikutana na rais wa nchi ya Uturuki Erdogan na kuzungumza kuhusu vita vya Gaza na hatua zinazohitajika kuchukuliwa ili kufikia mpango wa kudumu wa usitishwaji wa mapigano. Tukitoka Mashariki ya Kati twende Korea Kusini, ambapo tunaambiwa kwamba Korea Kusini imesema kwamba iko tayari kufanya mazungumzo na Korea Kaskazini. Rais wa Korea Kusini amependekeza kuwepo kundi la ushirikiano la Korea linalolenga kupunguza mivutano pamoja na Korea Kaskazini. Rais wa Korea Kusini amependekeza kuwepo kundi la ushirikiano la Korea linalolenga kupunguza mivutano inayoongezeka na Korea Kaskazini na kutafuta njia za ushirikiano wa kiuchumi. Rais huyo ameyasema hayo katika hafla fupi ya kuadhimisha ukombozi wa nchi hiyo kutoka kwenye utawala wa kikoloni wa Japani, alipotangaza pia maono yake ya kuungana na Korea nchi hizo mbili. Wanasema kwamba mahusiano baina ya Korea hizo mbili kwa miaka sasa yamekuwa sio mazuri, huku Korea Kaskazini hivi karibuni ikitangaza kupeleka makombora takriban 250 ya masafa marefu katika mpaka wake wa kusini. Korea Kaskazini pia imekuwa ikituma maelfu ya maputo yaliyojaa takataka kwa jirani yake huyo wa kusini tangu mwezi Mei, jambo lililosababisha Korea Kusini kuanzisha tena matangazo ya propaganda katika mpaka wa Korea Kaskazini na kusimamisha mkataba wa mwaka wa 2018 uliokuwa unalenga kupunguza mivutano baina ya majeshi ya mataifa hayo mawili. Mpenzi mtazamaji, tutoke huko twende tukaangalie kinachoendelea kule Ukraine pamoja na Urusi, ambapo tunaambiwa kwamba silaha za nchi za magharibi zimeonekana Urusi. Tayari kumeripotiwa kuonekana kwa silaha zinazotolewa na nchi za magharibi ndani ya Urusi tangu Ukraine ilipoanzisha mashambulizi yake mapya mapema mwezi huu. Ni pamoja na magari ya kivita yanayotolewa na Marekani pamoja na Mandrezi inayotolewa na Ujerumani. Wanasema kwamba hakujawa na picha zilizoonyeshwa kufikia sasa za mizinga ya Challenger ya Uingereza au mizinga ya Ambas ya Marekani kwenye eneo la mpaka. Hata hivyo, wataalamu wa kijeshi wa magharibi wameangazia mafanikio ya mashambulizi ya Ukraine kwa kutuma askari pamoja na magari ya kivita, mizinga pamoja na vifaru pamoja na vita vya kielektroniki na ndege zisizo na rubani kushambulia. Hilo lilikuwa ni jambo ambalo halikuwepo katika mashambulio ya mwaka jana la Ukraine kusini mashariki mwa nchi hiyo, ambalo lilizuiliwa na ngome za Urusi zilizochimbwa sana na kufanya kuwa ni vigumu na ni hatari kutumia silaha hizo. Moja ya mizinga 14 ya Uingereza iliyopewa Challenger 2 iliharibiwa katika shambulio hilo lililozuiwa. Vifaru vya Uingereza vilivyotolewa vimekuwa vikiendeshwa na kikosi cha 82 cha mashambulizi ya anga cha Ukraine ambacho walipata mafunzo kwa mara ya kwanza nchini Uingereza jinsi ya kutumia Challenger 2 hizo. Imeelezwa kuwa Ukraine imetumia baadhi ya vitengo vyake vilivyofunzwa vyema na vilivyo na vifaa bora kufanya mashambulizi yake kwenye mpaka huo. Na tunaambiwa pia jeshi la anga la Ukraine limesema kuwa limedungua ndege zote 29 zisizo na rubani zilizorushwa usiku kucha na Urusi, ambayo ililenga maeneo 8 ya Ukraine, huku mtu mmoja akiuawa na 13 kujeruhiwa. Urusi pia imerusha makombora matatu ya KH-59 wakati wa shambulio hilo, maafisa wa Ukraine wamesema katika taarifa yao, na kuongeza kuwa uharibifu mdogo tu ndio ulipotiwa. Magavana katika mkoa wa Kivu pamoja na Kirovandai wanasema kwamba hakukuwa na majeruhi au uharibifu wa majengo katika eneo hilo. Katika eneo la kusini, ndege 5 zisizo na rubani zilidunguliwa, wakati ndege 8 zisizo na rubani pia zikidunguliwa huko Kherson. Gavana wa Kherson anasema kwamba mashambulizi mbalimbali katika eneo hilo yameua mtu mmoja na kujeruhi watu 13. Tukitoka huko mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kule India wanawake wameandamana usiku kulalamikia mauaji ya Daktari Taraji. Makumi ya maelfu ya wanawake katika jimbo la West Bengali wameandamana siku ya jana Jumatano usiku kupinga ubakaji pamoja na mauaji ya Daktari Taraji katika hospitali ya serikali huko Kolkata wiki iliyopita. Maandamano hayo yalikuwa ni hitimisho la karibu wiki moja tu ya maandamano ya ghasia yaliyochochewa na mauaji ya kikatili ya kijana huyo mwenye umri wa miaka 31 katika chuo cha matibabu cha RG siku ya Ijumaa iliyopita. Baada ya zamu ya kuchosha ya saa 36, alikuwa amepitiwa na usingizi kwenye chumba cha semina kutokana na ukosefu wa sehemu maalum ya kupumzika. Asubuhi iliyofuata wenzake waligundua mwili wake ukiwa nusu uchi kwenye jukwaa ukiwa na majeraha mabaya. Mfanyakazi wa kujitolea wa hospitali amekamatwa kuhusiana na tukio hilo. Wakiitikia wito kutoka kwenye mitandao ya kijamii, wanawake kutoka tabaka mbalimbali waliandamana katikati mwa jiji la Kolkata na jimbo lote siku licha ya mvua kunyesha.
Ingawa maandamano kwa kiasi kikubwa yalikuwa ni amani, yalikumbwa na makabiliano kati ya polisi pamoja na kikundi kidogo cha watu wasiojulikana ambao walivamia hospitali ya RG, eneo lilikotokea mauaji ya daktari huyo, na kupora idara ya dharura. Polisi walifyatua vitoa machozi kutawanya umati wa watu waliokuwa wakisababisha ghasia hizo. Baadhi ya magari ya polisi pia yaliharibiwa.